Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya siku leo tarehe 2 Septemba mwaka 2019, Jumatatu ya juma la 22 la mwaka C, mwaka wa Kanisa. Karibuni katika tafakari ya siku. Wazo kuu katika siku ya leo ni juu ya kukataliwa kwa Yesu nyumbani kwao alipojifunua kuwa yeye ndiye Masia. Karibuni tusikilize somo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 4 aya ya 16 hadi ya 30. Yesu alienda Nazareti hapo alipopelekwa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote, wakastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema, huyu si mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyoyasikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amini nawaambia ya kuwa hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima, wala mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi waliposikia hayo. Wakaondoka, wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, kama nilivyokwisha kusema katika utangulizi, dhamira yetu kuu ni kwamba Yesu anajifunua katika nchi ya kwao kuwa yeye ndiye yule ambaye walikuwa wakimsubiria kwa muda mrefu. Kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi kukutana siku ya Sabato na kutafakari neno la Mungu pamoja, ndivyo ilivyotokea hapo ambapo Yesu anaonekana kwenda hekaluni na kupewa nafasi ya kuweza kushirikisha neno la Mungu. Yesu anaongozwa na Mungu kujifunua kwamba kwao kupitia utabiri wa nabii Isaya. Rejea Isaya sura ya 61 aya ya kwanza hadi ya pili. Lakini cha kushangaza zaidi, tunaona watu wa nyumbani kwao wanakataa ukweli ambao Yesu anawaeleza. Wanashindwa kumtambua yeye na kutambua thamani yake kuwa yeye ndiye mwana wa Mungu aliyesubiriwa kwa muda mrefu. Wayahudi wanataka kuona ishara mara baada ya kusikia Kuwa ametenda mengi nje ya nyumbani. Hapo tunaona watu wanajiuliza, huyu si mwana wa seremala? Mamaye si Maria? Nduguze si hawa? Je, ameyapataje mambo haya? Mwisho wanamtoa nje. Wapendwa katika Kristu, nasi katika maisha yetu tunaweza kutokea na huwa yanatokea mambo kama haya ya kuweza kukataliwa, wakidhani kuwa manabii hawatoki miongoni mwetu. Watu vile vile wanashindwa kuona thamani yetu kwa kuwa tu watu ambao tumezaliwa na kukulia miongoni mwao. Yesu hakuweza kufanya muujiza kwao maana hawakumwamini. Nasi tunakosa mengi kwa kukosa imani na kutowathamini watu wa Mungu ambao wamechaguliwa miongoni mwetu kuwa wajumbe. Tufahamu fika kuwa watumishi wa Mungu wanatoka na kuteuliwa kati yetu na wala hawashuki kutoka mbinguni. Mfano huu wa Yesu kukataliwa tena nyumbani kwao una funzo kubwa kwetu sisi tulio manabii, makuhani na wafalme kwa ubatizo, yaani tunapobatizwa wa Kristu tunashiriki ofisi hizi tatu za Kristo, kuwa tunaweza kukataliwa hata katika nchi zetu wenyewe na kwa watu ambao hatukutegemea kutukataa. Hivyo tunapokataliwa tusikate tamaa pale tunapokataliwa katika kumtangaza Mungu na kuongea ukweli. Wapendwa taifa la Mungu, tunapoendelea kusoma aya zinazofuata katika Injili hii, tunaona Yesu anaendelea kufundisha sehemu nyingine, wala hakuacha kwa kuwa amekataliwa nyumbani kwao. Nasi ni fundisho kusonga mbele tunapoalikwa kufanya kazi ya Mungu, basi tufanye kwa moyo bila kukatishwa tamaa na watu wengine, tukijua kuwa kazi hii tumetumwa na Mungu mwenyewe. Vile vile tunapata funzo la kuto kumdharau mtu yeyote, kwani anayemjua mtu ni Mungu pekee. Sisi wanadamu tunamfahamu kwa nje tu. Tusiwahukumu watu kwa mtazamo wa nje au kwa kuongozwa na hisia zetu tu. Tuepuke matabaka ya kudhania kuwa watu wengine wanathamani kuliko wengine, kuona kuwa wengine wanaweza kuliko watu wengine kutokana na thamani na vyeo walivyo navyo katika jamii, kwani kila mtu ameumbwa na Mungu kwa makusudio fulani na kila mtu ameteuliwa na Mungu kwa makusudio ambayo Mungu pekee ndiye anayajua. Tusiwe kama Wayahudi tukioji kuwa huyu si mtoto wa fulani. Tuone thamani ya kila mmoja, tukimpa kila mmoja nafasi kuwa Mungu anaweza kumtumia katika kazi ya kumtangaza yeye. Kila mtu ameitwa na Mungu kwa makusudio, hakuna aliyeitwa kwa bahati mbaya. Rejea Mwanzo sura ya 1 aya ya 31. Mungu akaona kila alichoumba ni chema. Wapendwa wa familia ya Mungu, napenda kutoa mfano wa mama mmoja aliyepata habari kuwa nabii wa Mungu angemtembelea. Mama huyu mcha Mungu hakuweza kumuona mubashara kabla ya kupata taarifa, hivyo hakuwa anamfahamu kabla. Kama desturi yetu, tunaposikia kuwa mgeni atakuja tena kwa mara ya kwanza, tunajitahidi kufanya kila kilicho kizuri, na ndicho mama huyu alichokifanya. Alisafisha nyumba na kuandaa chakula kizuri kwa ajili ya mgeni. Meza ilipendeza na ilipambwa kweli kweli kwa vyakula kumsubiria mgeni. Mara akaja mtu mmoja mchafu mithili ya kichaa, akaomba maji na kulalamika kuwa ana njaa. Hivyo aliomba chakula. Yule mama alimfukuza na kumwambia, ondoka usije ukanitia aibu, maana wageni wangu wanakaribia kufika. Hivyo yule mtu aliondoka.
Mama yule hakuweza kumfahamu mtu yule, kumbe ndiye yule mtu waliokuwa wakimsubiria. Walimfukuza mtu wa Mungu kwa kukosa thamani ya kila mtu, bali thamani ya wachache tu. Hivyo basi, wapendwa wa familia ya Mungu, tumuombe Mungu aweze kutujalia kuona thamani ya kila mtu, kuweza kumkaribisha kila mtu na kuepuka matabaka, kwani kwa kufanya hivyo tutakuwa tunampendeza Mungu, kwani Mungu anapatikana miongoni mwa wanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na Frateri Chrisantus Julius Chiwili wa Jimbo la Tanga, Seminari ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo, mwaka wa 3 wa falsafa.